Jo, mambo vipi bwana? Acid A Town, nyama ni mwingi sana uso bwana. Nipo na machali zangu machali wa Chuga hapa bwana, kushoto na kulia. Mambo vipi mzee?
Fulu babli nyenye suna julo kama fulu yenye.
Kama kawa hiyo kipaza sasa usiweke namna fulani hivi vipi?
Imekaa kama ni style ni vile yenye suna manya ni ile kiukubwa zaidi kibaba. Ndio imetulia kwa
Hiyo hatari hiyo. Hizo staili zinapatikana Chuga tu au vipi?
Hizi style ni za Chuga tu, pengine huwezi ukakuta baba, maana ni balaa.
Kwa hiyo ipo ndani ya unasema?
Haelezi, yani kwamba ndio hivyo, ni maelekezo ndio hivyo yalivyo, yani mbaya ni fulu fululu mpaka mbulu ni wanchi wachi kinachi kwa maripa mafuta unakaa.
Alafu ni marlanya pepero stenya stenya no panganga. Suna julo baba.
Bwana, hizi lugha nyinyi mnazipateje?
Sasa kutokana na majamii tunayokaa, alafu kingine sisi sio wauni. Kwa watu wanaotutaga sisi ni wauni, wauni ni katuni, unamwangalia na kuchekesha, huyo ndo muuni. Sasa hizi malugha ni za kwetu, tunakaa nazo mtaa, tunakuwa nazo na ndio hivi tunazizoea ba mnyong'ode. Wazi.
Kwa hiyo mtu akizaliwa tayari anakuwa na mtu akizaliwa Chuga hii hapa kwa anakuwa tayari anazijua au inakuwaje?
Sasa malugha sasa unakutana sio kila mtu anazimanya. Yaani ni kwamba si ambao tumeshazoeana tuna katika moja na mbili tukizoza wanga wanga tunaelewana, lakini sio kila mtu anaelewa. Tunaelewa ni kwamba ni mambo na marika. Sababu huwezi mkuta mfasa na bonga kama mimi. Hii ni icon yetu hivi kibazenga. Na nikiwa mkubwa nabadilisha. Hivyo tu kama mbele.
Kuna kauli fulani wanasemaga bwana, sio wazee wote, sio kila anayezeeka ana busara. Hiyo imekaeje?
Sio kila anayezeeka ni busara.
Maana kuna wajinga pia wanazeeka.
Che, ase ni balaa mbona.
Asijaiona, labda muulize yule kule, labda anaweza kujibu.
Ase huku bana, huku sijui kama kuna anawezekana na busara, labda alitokeaga huko hiyo mikoa mingine, lakini sio hapa kwenye hii nchi ya Chuga.
Kwamba hii Chuga hii, hebu tuelekeze vizuri hapo.
Kuna wazee kweli wanaye busara, kuna wazee wanaye busara, lakini kuna wazee wengine kutana nao. Mzee ni ngumi jabali teke ukuta kwa nzima we.
Alafu kuna wengine sasa ni mzee lakini akinunua mandazi anaweka mfukoni asi. Anakula mandazi na ufresh asi, afu ni mzee. Ni kubaya.
Au wazee wanapatikana Chuga tu au wapi?
Wako kile wako tu azozo Chuga huko na wagumu weusi yani, mablaki weusi yani, wako huko wazee wananunua mandazi anaweka mfukoni. Hivyo.
Nakubali bwana, wewe wanakuita nani mzee wangu?
Mimi nitaka dori.
Bwana, siku hizi naona unachana vipi, ilikuwaje pale? Niliona mpaka kwa Ally Kamwe.
Sibalasu umeona yenyewe mambera ni style gani tena yenyewe eh?
Naona.
Hii haipatikani da. Hii ni ya huko Masauzi ya Amerika, Italia huko imepanda pipa imetua hapa.
Hiyo ni nini sasa?
Silimbera baba yenyewe si unaona?
Hebu muonyesha lijulo.
Inamaanisha yenyewe Chuga forever.
Wazi.
Chuga forever.
Kama mbele.
Bwana, kuna machalio wa Dar es Salaam pale ukiwaambia Limbela hawaelewi, yani hawaelewi kabisa, hawakusomi.
Hawaelewi, yani limbera ni kama ni lipete la kibaba, lakini hatusema pete maana mimi sijaoa. Hatusema lipete maana tukasema ni limbera.
Lipete.
Lakini ni kitu la kuvaa, bani warahisishe tu wajue ni kitu la kuvaa. Ndo limbera.
Wazi wazi.
Kama urembo fulani hivi.
Lakini sio urembo. Nyingine ni kama ni ishara yangu mimi naipenda Chuga Chuga mwa. Yaani naipenda Chuga kinyama, Chuga iko damuni.
Kwa hiyo ni icon ya Chuga au vipi?
Hii ni icon ya Chuga mzee. Pengine unaweza ukapata. Ukipata pengine wewe niletee mimi nakupa bukujero aso.
Nakubali. Vipi mwanangu?
Ni wazi ba mnyong'ode.
Wanakuita nani mzee wangu?
Na mimi kwa majina hapo TikTok najulikana kwa jina la Kimaliboro. Kimaliboro au K Mudi. Ukipenda niite Mudi Mzungu, Mudi Mchina. Wazi.
Nakubali. Umesema kwa TikTok, sehemu nyingine unajulikanaje? Maana kuna wengine wana majina ya mtaani, majina ya mitandaoni, afu jina alilopewa na wazazi na mashule na nini huko.
Ami jina langu la shule kama shule nikiwa Sikonga na bado niko Sikonga, sio nikiwa Sikonga, bado niko Sikonga nagusa kitabu kweli. Mimi naitwa Joseph. Jose. Ukipenda niite Joseph au Jose inatosha.
Kwa hiyo Jose Kimaliboro sijui Mudi vipi hapo?
Sasa hiki Maliboro na Mudi ni kutokana na mavitu unaofanya huko duniani. Huko TikTok kuma mtandaoni mavitu unaofanya ndio nimepatiwa jina la Kimaliboro aka Mudi. Lakini upande wa elimu huo ni upande mwingine. So unajua na respect. Kwa hiyo Jose jina la shuleni Joseph Cosmas. Wazi.
Nakubali. Umesema unasoma hapo. Bwana, huwa una manage vipi sasa? Maana maharakati kama nakuona sana, lakini pia kitabu unagusa. Hiyo vipi?
Sasa bra zenyu kidekere yenyewe maelekezo ni kwamba hivi isiko kufanya maelekezo hivi kuposti posti kupiga kufanya maelekezo hivi unaelewa? Hiyo ni siku ya Jumamosi na Jumapili kwa mbali. Lakini kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa niko kule shule, niko na walimu napambania hapo mbele ba mnyong'ode.
Jumaa.
Hivyo tu naweza nikakujibu.
We vipi? Mwenzio anasoma, we skuli vipi?
Ase kuhusu swala la shule mjomba. Mimi kwanza yenyewe shule nishamalizaga, lakini kuna kipindi ya nyuma nilikataga nikiwa daycare.
Daycare.
Nilipopelekwa tu daycare nikasema mimi sitaki shule.
Kwa hujasoma kabisa au?
Nikamwambia jomba, nimesoma lakini nilikataa shule daycare. Ushaelewa, nimesoma lakini nilikataa shule daycare kwa sababu niliona hivi mimi kama mimi nikiangalia akili yangu ina common sense opportunity.
Yes.
Na unaelewa au chuga afu tunaongeaga English tu. Common sense opportunity ambayo ni kitu ambacho kinatokana kwenye ma platform ambayo ni kama kwenda shule na kutoroka. Lakini sasa mimi nimesomaga lakini nilikataa shule. Yeye ndo nilikataga shule. Lakini mimi sisomi.
Bwana, kama umeelewa hapo tuambie. Bwana, wewe umeniambia unasoma. Bwana, changamoto gani hasa unakutana nazo? Kitabu huko nini? Lakini nitakiwa pia upige content kama hivyo.
Sema kweli mimi hapa kwanza nimeanza kufanya sanaa, nisiwe muongo ba mnyong'ode. Mimi sipata changamoto yote kwenye masuala ya kushuti na shule. Shule na muda wake na kushuti na muda wake ba mnyongo. Yaani nimeseti mambo yangu kwamba naelewa hapa ni wanchi wanchi kinache nikicheki kuna perembea huko hivyo nadondokea huko. Kwa mambo yanakaa ujicho. Sijawahi kumix maratiba nini. Kila kitu kimeseto kivyake ba mnyongo. Wazi. Hauna hata buku hapo niachie afu nikupigishe mstari mmoja. Wewe niachie hata buku hapo.
Wewe nipigie shemu buku sina kuachia.
Kwa heshima.
Wewe nipe buku nikuachie mistari kadhaa.
Mistari ya nini?
Wewe nipe buku nikuperembee machekecho chekecho.
Cheki, fanya hata shale mbili basi kwa heshima.
Ah, ipo buku sasa.
Nipe mimi buku, si ameacha shule si kibarua.
Wewe chali cheki, wewe chali.
Nipe buku huyu chokora kibarua, nipe mimi buku. Mimi si mwanafunzi nasoma.
Wewe cheki, fanya hata shale mbili basi yenyewe basi unaelewa.
Mbona haipo?
Tulia.
Si hata jero jero nini na wewe mtoto mdogo unapeleka wapi hela yote hiyo?
Kwa mtagawana jelo jelo.
Hii ni ya kwangu, mimi si mwanafunzi.
Kwa
Jumatatu shule. Mimi mwanafunzi hela nauli. Nauli zimepanda ba mnyong'ode. Acha tamaa.
baba ukija ukinizulumu jero wangu kitu nitakaye kufanya na kisha nimeruka na wewe nabembea na wewe.
Achana naye tuendelee, achana naye tuendelee.
Kwa ndo imeenda hivyo.
Ameshachanganyikiwa. Hii buku, hii usiwache nitamtia hata asubuhi na kiporo kingi.
Umeona?
Tupe mstari sasa.
Yo, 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 naitwa Kimali Boro, yo, yo, siwezi kuendelea. Yo, yo.
Kwa buku ndo imeisha hivyo.
Imeisha hivyo eh.
Sasa umeona hata bora ungenipa mimi.
Cheki ba mnyongo dembu mtembeze.
Sasa bora hata ungenipa mimi, mimi yenyewe sitoi bila buku.
Mtembeze.
Sasa utachukua jelo hapo.
Mchukue buku kwa chali ulete.
Haya.
Hiyo hapo haya. Amekupatia, piga vitu.
Nipe sasa hiyo. Kichwa niwape mimba ni waache. Kichwa niwape mimba ni waache.
Wapi?
Swalitaka maziwa nikawanyonyesha yote.
Wapi?
Swalitaka maziwa nikawanyonyesha yote. Kichwa niwape mimba ni waache.
Wapi?
Kichwa niwape mimba ni waache.
Wapi?
Swalitaka maziwa nikawanyonyesha yote.
Yeah, yo, yo, una kipaji japokuwa hata shule daycare ba mnyongo dem nipe ya kwangu.
Umesikia? Wewe nilisoma dingi.
Wazi kama mbele.
Si unamanya yenyewe.
Hivyo tu ba mnyongo de.
Kwa sababu ni vipi yenyewe? Wewe wenyewe Mungu amekutuma leo.
Wazi.
Wewe unaga hata kweli.
Kwa hiyo ni ya nani sasa?
Hii acha.
Mimi nimemwachia tu.
Au umemwachia? Kwa nauli itakuwaje sasa?
Nimemwachia tu kwa roho moja. Mimi nitatembea hata hamna kweli.
Itabia unawapa toto la kubwa inakuwa ni mbaya sana.
Huyu mtoto huyu.
Wewe ni mtoto unampa hela kubwa anaogopa kupanda rahisi, anaweza kala mguu afa kaja akapoteza.
Hamna hata ba mnyongo de bana. Hamna, ni kawaida tu, ni utani, si unajua katika moja na mbili lazima tuchokozane wazi.
Sema chali na mrespectigi kwa sababu gani? Unajua na mrespect na kurespect sipitigi sana chali wangu. Unajua kwa nini chali wangu?
Ndio.
Chali wangu no heshima sana chali wangu.
Kama mbele.
Kwa sababu wenyewe shale kesho yenyewe nilikuwa sina kitu wa kulamba chali wangu asubuhi.
Usiwaze.
Kwa nikibaba hapa asubuhi nikiamka ni pale kwa kama jioni.
Cheki sasa, unajua nini nyusi sema pale bomani kuna manyama, kuna manyangala ya kutosha.
Miaka yenyewe. Acha basi.
Umeona kwa asubuhi tunakunywa chai na manyama, usiwaze hata.
Acha basi.
Kazi kazi kama mbele.
Acha basi.
Chai na nyama?
Sasa wanyama wa kutosha tumechinja makuku, mambuzi hadi mambuni huko tumechinja.
Sielewi si ni mwarasta.
Si ndio bamnyongo de?
Si ni mwarasta baba.
Kwa hiyo ni chai aina gani sasa? Chai na nyama ni vipi hapo?
Yaani kuna chai fulani hivi shakutaga meza inaitwa drafting chai opportunity.
Si bora upige supu fulani.
Waeleze.
Unakuta nyama, unakuta mkia wa mbuzi, manyoya ya kuku, afu unakuta nuo chaparara kwanza moja, hiyo chapati imekaa kwanza imekandwa na unga wa ugali baba.
Wazi. Wazi. Kama mbele.
Ni balaa ikikaa hivi, nimekunja sura kwa ame haitaki kuongea na mtu.
Afu hiyo ni asubuhi. Ni tunakunywa chai na nyama.
Chai na nyama.
Chai na nyama. Sasa nyama si zimeoga. Kila siku tunachinja wanyama wa kutosha. Tena sio mnyama mmoja, ni wanyama wa kubengi.
Alafu mchana ndo tunapataga ile supu sasa. Hiyo supu ni balaa.
Kama mbele.
Supu ina washiwashi, ina pilipili, ina karoti, ina
Na ndulele kila kitu.
yani de. Unamanya. Alafu ina maparachichi.
Sasa ndio chuga chuga, si ndio nchi yetu asio bamnyongo de.
Ina maparachichi.
Supu kwa kwenye supu tena naweka parachichi.
Tunai brendi.
Umeelewa?
Haja julo.
Yaani anatafuta mlo kamili, kama unajua balanced diet ndio inatafutiwa huko
Mlo kamili. Balance diet.
Mimi sijasoma lakini.
huko.
Na kama hujasoma sasa tumekuacha, maana balance diet ni kitendo cha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hiyo ndo balance diet.
Hiyo ndo balance diet.
Yes. Movement of people from one place to another or migration.
To another place. Yani hiyo ndo balance diet. Kwa hiyo ukiwa unatoka hapa kusema tu upige msele kutokea Sarna mpaka pale Mianzi au hapo Ilboru, hiyo ni balance diet.
Yes. Yes.
Na kwa unanenepa nini?
Ndio bamnyong'ode.
Poa, mnaelewa kweli au kama mimi tu?
Lazima waelewe, wanajulo, lazima waelewe sababu mchuga si nchi, wataelewa tu, watahele.
Antu tunaenda hivi hivi, mkata kuelewa ni rungu juu ya rungu, mkikata ni rungu juu ya rungu, ataelewa.
Nashikilia basi kipaza vizuri, mbona niaibisha?
Sikia babu, sio nikwambia usio kwa nikorogea dingi, umesikia? Wengi nishawaona wakishika hivi, sijui mimi nashika hapa. Hapa.
Kipaza kishikwe, lete nikuonyeshe kipaza kinavyoshikwa.
Ah, wewe acha uwaki wewe.
Lete dingi. Kipaza kinashikwa hivi na unabonga na unaweka mistari, watu wanakudefeli.
Wewe umesema unasoma, si ndio?
Si ndio bamnyong'ode?
Bwana, kwenye mambo ya shule nini vipi? Kwenye moja mbili tatu nini wachumba vipi?
Sasa mimi na wachumba sasa si mbali mbali. Sababu nishakuwa na mchumba wangu mmoja baba. Ye, aliniperemba. Nikasemaga, yani mpaka nije nimpende mtoto wa mtu. Labda serikali je nilazimishe au baraza la viongozi. Oh, sitaki tena mambo ya mchumba mimi. Ni mimi kama mimi na kitabu wangu. Sana kwa hivyo inanitosha. Mimi kama mimi sitaki kusikia habari ya mtoto wa mtu bamnyong'ode. Acha kabisa.
Bwana, kuna zile content yoga una shoot na wadada pale sijui namna gani vipi? Bwana wewe bado mdogo vipi utekenye kidogo nini pale vipi?
Sasa bamnyong'ode, sababu sasa kama umenigusa para yenyewe bamnyong'ode. Yani hapo wewe umenifunua fuvu bamnyong'ode. Sasa hapo unajua mchezo ni nini? Yaani pale ninapofanya ile mamnaksi yeye ninavyoedekere ninavyoizungusha zungusha hivi. Sasa vile sasa ndo wajomba wanapenda huko duniani. Kwa lazima yeye nipeleke moto, lakini unajua sizidi mipaka, si unaelewa?
Vipi mahusiano?
Baba, kuhusu mahusiano, ngoja kwanza nitengenezee hapa juu, maana nikisikiaga mahusiano naonaga kichwa kiko wazi.
Si umevaa kofia kabisa.
Baba, hapana, se mimi kwenye hiyo mambo hiyo stage mimi sitaki, maana hiyo stage ni balaa. Juzi kati niliachwa hapo naoma msimu mmoja, nilijitupa, nilikuwa niko kwenye toyo. Nilijitupa kidogo nife hapo sanari matadi.
Alivunjika tu mguu, alitenguka na kidole gumba.
Ni balaa ni manzi siwataki kwa sababu gani? Manzi anaomba vocha, anaomba hela ya kusuka. Alafu tena baadaye ameona haitoshi anakuambia umkopeshe ya nini?
Na kingine ni hivi, unakuta mazi umemtongoza leo ile wanga.
Nimkopeshe ya nini? Oh.
Siku hiyo anakwambia eti nywele imefumuka, nataka umpe hela kusuka. Sasa huko sikuachana asi.
Kwa hiyo akikwambia hivyo unaachana kabisa.
Sasa yani nikutongoze ile afu nywele ifumuke uniambie eti unanipenda. Wavuta mbele mama. Hivyo.
Kwa hiyo akikwambia hivyo akupendi.
Sitaki.
Kwanza sasa hivi yenyewe dingi hamna mapenzi bana.
Sitaki.
Sasa hivi mapenzi sasa hivi ni chapwa.
Kuna nini sasa?
Sasa mimi nije nihangaike na mapenzi ya nini wakati yenyewe natafuta? Hata mapenzi ya watu kama kina Mondri huko nini ndo mapenzi yao kina Rick Ross nini. Sisi huko hivi mimi nikiamka ni ndrima na mimi na ndrima napiga majobu yangu napata majalangu nakula na lala.
Mambo ya mapenzi hutaki kabisa.
Ndivyo tu. Sitaki hiyo mavitu.